Sasa mke wangu naye imekuwaje ukaja kwa surprise?
Shida sio surprise mume wangu. Unataka kuniambia huu mzigo ni wa nani? Hebu niambie huu mzigo ni wa nani?
Kwa nini?
Mshipa wa kuvulia samaki. Ina maana hujui huu ni nini?
Dogo, mimi nimekuita hapa, nimekutoa kule kwenye biashara zako za bodaboda, nimekuleta hapa ili tuongee kiustaarabu, kiungwana tu. Sijakuja kiugomvi wala nini. Dogo, mimi nimechunguza kwa muda mrefu sasa, nimegundua unatembea na mke wangu. Sasa brother, mke anauma sana. Mke wangu nimetoka naye mbali sana, naomba tu achana na mke wangu ndugu yangu.
Wewe una uthibitisho gani kama mimi natoka na mkeo?
Nimechunguza, yani mpaka mimi nimetoka huko mpaka hapa, ni kwamba kila kitu mimi nakijua.
Sasa kama tayari ushachunguza ushagundua, kwa nini wewe usimstopishe mkeo? Aachane na mimi mpaka umekuja kunifuata mimi au umekuja kuleta habari zako za ajabu hapa?
Dogo, usinijibu jeuri ndugu yangu. Mimi nimekuja kiustaarabu, sijakuja kwa ajili ya ugomvi. Nimekwambia tu kiustaarabu, achana na mke wangu. Kuna tatizo gani si umwache?
Naachana naye vipi sasa? Wewe ndio umwambie mke wako achane na mimi, alafu angalia, usichukulie poa, sawa? Yaani mimi kunitoa pale kwenye kazi yangu kuja kuniletea hapa mpaka nimekusikiza nimekuheshimu. Yaani wewe unavyotaka mimi nataka vyovyote vile, sawa? Vipi?
Poa, kama mzee baba vipi?
Sana ndo ingia?
Eh, mwanangu ndo naingia.
Oya mwanangu, mbona tuelewe mazongezonge pembeni na mzee atuelewi kama unaishi gani tupeane.
Yule mzee fara.
Huyu mchoyo huyo wa madili. Unaweza kukuta kaitiwa dili kashindwa kutushirikisha wanae. Sasa hivi mambo yake anafanya kimya kimya huyu.
Sasa mimi naanzaje kuwakataa wanangu?
Ah,
Yule mzee ana pigo za ajabu bwana. So unajua lile shangazi la pale bondeni lile white. Yule ndo mume wake sasa.
Ukafanyaje?
Kaja eti ananiambia, "Oh bwana, nimefanya uthibitisho, nimegundua kwamba yeye ndo atoka na mke wangu." Sasa mimi nikusaidie nini sasa? Kwani mke wake sikaja mwenyewe?
Ah, yaani kirahisi tu achana na mke wake. Ah, pigo hizo mwanangu asikuletee pigo za ajabu, wewe pita naye.
Ah.
Umeona siku zote cha mtu uliwa na mtu kasoro chuma tu ndio uliwa na kutu.
Ndio misemo hiyo ya kisasa.
Kaza.
Munkar. Hivi kwa mfano wewe ni mmiliki wa shamba, alafu mazao yako usiyavune wewe, aje kuvuna mtu mwingine, hivi ungejisikiaje katika nafsi yako?
Zungu, unajua hata mziki sasa hivi umebadilika kutoka bolingo kuja mapiano. Wazee sasa hivi wana vitambi babu. Acha tukungute mali. Ah,
Munkar, asikwambie mtu bro, mke wa mtu anauma.
Mnamuelewa huyu?
Oh, hatumuelewi, tunaona kama anaimba taarabu.
Kupijua ni kutaka babu, wazee wana vitambi washashiba.
Huyu jamaa unamuelewa, mbona kama anakuchabia chabia fulani au itaka hilo zali apate yeye nini? Simuelewi ujue.
Sikia mwanangu, kama unapiga wewe piga tu. Usiwache na wazee wenyewe washachoka sasa.
Ah.
Kama unapita naye pita naye.
Eh, uhakika mwanangu. Umeona mshikaji, ushauri alokupa? Hata mimi mwenyewe pia ni ushauri wangu ni huo huo. Wewe kanyagia tu babu.
Wanangu msichukulie poa kuhusu yule mzee. Mzee kwao ni anteni. Anteni uchawi ndio ulipoanzia yani.
Ah. Anaogopa kulogwa eti.
Anaogopa kurogwa mshikaji.
Anaogopa kulogwa.
Hizo mila potofu tu babu.
Ah.
Kama ruka naye ruka naye.
Oh, chukua abiria.
Mila potofu tu.
Au achana naye aende.
Oh. Hizo hasira zako utakazozitulize kwangu. Nishakwambia tulia, mimi nakuja, jiandae tu, mimi niko njiani bwana. Haya, poa. Usipanic baby, nakuja. Shoga yangu, huyo kibebe wangu kafuata na mume wangu kapanikishwa ile mbaya, wacha niende nikampoze roho shoga yangu eh.
Hey! Hasira za bwana utulizwa na huyo mwana kinyama. Bwana akinuna roho jitahidi alibwande yoyo.
Upo nyonyo?
Nenda kampe shoga yangu. Tena alibwande vizuri. Kwa makini.
Niwe makini usijali.
Mke wa mtu shoga yangu.
Ah. Wa mtu uliwa na mtu chuma uliwa na kutu.
Au si?
Mke wangu. Mke wangu.
Nakwambia ni wewe, nimekuona kwa macho yangu haya yote mawili.
Wewe unaona unawakaleni kama ni mimi.
Nimekuona pale unapakizwa kwenye bodaboda pale guest, unatoka guest.
Saa ngapi? Unaona saa ngapi?
Kitambaa hiki kidela hili si ndio wewe?
Kwa hiyo hapa mjini dere hili na nitajua niko peke yangu.
Nakwambia ni wewe. Watakunambia hapa duniani nyinyi mko wangapi mnaofanana hivi?
Msizuro umeanza. Mimi nimetaki na maneno yako. Nimechoka na maneno yako najua.
Sasa tumeshaviba mimi nakwambia tu nimekuona ni wewe unachukua kale kajamaa kako pale guest, mnatoka guest unapakia kwenye bodaboda unakimbia mkakukimbiza.
Msenge Nimechoka na maneno yako, nimechoka, nipe talaka yangu, nimechoka Msiziro, nimechoka.
Si ndio wewe? Sasa mambo ya talaka nakujaje tena? Mambo ya talaka nakujaje? Mimi nimekuona afu naambia mambo ya talaka nakujaje?
Nimechoka, naomba changu.
Mimi nakwambia naweza kupiga vibao hapa. Yaani watu wanione mimi mbaya. Sio siri. Mimi nimekuona kwa macho yangu haya. Unanifanya mimi bwege au sio? Unanifanya mimi mume bwege.
Nimechoka, naomba changu.
Sasa huyu sasa ina maana sasa wewe ina maana sasa kwa hiyo ina maana nathibitisha sasa kwamba kweli wewe yule ni mtu wako.
Una uhakika gani?
Uhakika ninao kwa sababu nimekuona toka guest.
Nimesema hivi nimechoka na maneno yako, nipe talaka yangu.
Nasema mimi talaka sitoi. Na nimekuona sasa. Mimi nimekuja tu nikuthibitishie kwamba bwana mimi nimekuona. Wewe vipi? Sasa mimi naondoka zangu lakini nimekuona sasa.
Yaani jamani, huyu mwanaume nimeondoka tu mwezi mmoja, lakini nakwambia mijinguo ndio inayonipokea kwenye kabati, juu ya kabati, juu ya meza. Jamani, ningeondoka mwaka mzima singekuwaje? Naona nguo ningekutana nazo ndani ya maji ya kunywa jamani. Nimemfanyia surprise mume wangu, najua atanipokea yeye, naanza kupokewa na mijinguo michafu tena juu ya meza tena jamani. Makubwa haya.
Sasa mke wangu naye imekuwaje ukaja kwa surprise?
Shida sio surprise mume wangu. Unataka kuniambia mzigo ni wa nani? Hebu niambie huu mzigo ni wa nani?
Kwa nini?
Mshipi wa kuvulia samaki. Ina maana hujui ni nini?
Ah, so poa. Wanasema kubwa na faidi, leo ndo nimeamini sasa.
Kidogo hivyo.
Ah, kama kidogo ni hivi, kikubwa ni vipi? Waarabu wenyewe wakwambia kalila hadha fakaifa kana kathira. Yaani kidogo ni hichi, kikubwa kitakuwaje?
Kidogo tu bwana.
Ah, mimi ndo maana napendaga mashangazi. Sema sasa nikwambie kitu. Mimi bwana show nimeielewa afu nataka tena.
Ah.
Kia Mungu pia.
Sawa, ni kwa kuwa napindua sasa.
Ah, lakini sio hapa. Tuanze tu magetoni, mimi nitakurudisha chuma ninayo hapo nje.
Bwana.
Twende. Kama unakurudisha sasa hivi. Nimepita pale dampo limelikuta lile jamaa hapo lina nguvu kishenzi, limebeba bonge la dude la matakataka. Akija hapa akitikuta so fresh.
Achana naye bwana, endelee kupambana na matakataka yake. Tuendelee bwana, rudi saa 12 bwana.
Ah, hapa mimi sitakuwa na uhuru. So unakuwa mwenyewe anajibana bana. Kule kwangu mimi ngakupigisha mapiano.
Mwingi kuta na mimi.
Mke wangu mimi hayupo.
Umeenda.
Mke wangu mimi kasafiri, nadhani atarudi wiki ijayo. Twende sasa hivi basi. Hapa sitakuwa huru, kwa nitakupiga kama mapiano.
Sawa, tangulia, mimi nakuja.
Ah, atanguliaje sasa watoto tuanze tu sasa hivi.
Nakuja kweli, amini.
Twende kabla sijapoa.
Sasa uamini.
Sasa mimi nitakuamini vipi?
Nakupa na kazi tangulia nayo.
Ananipa.
Umeona?
Ah? Ikuweza na kazi.
Ile uamini kama nakuja. Nakuja kwenye suruali. Na naona kama huamini unahisi sitakuja.
Ah, wanitanguza sheli na kidumu yani.
Ili uamini.
Haya, ngoja niweke huku hapa mzee baba akitokea hapa. Tinga mwendo. Mtoto ni Mungu kakupa sura ya shikamoo, kitako marahaba. Ziwa la kujaza kibaba. Alafu kitandani mtoto ka ngoja nitakulie toka, sije kaja nikafumwa.
Haya poa. Au kuvisha.
Ndio mwenyewe. Sasa hapa hata kitokea zile unamwasha.
Nakupiga mpaka upasuke.
Salamu alaykum. Ah, mi bwana kichwa changu bwana mke wangu. Hii bwana, mi John juzi nilimwazima suruali. So unajua naye anauza uza vijishanga shanga itakuwa yeye alisahau kaitia mfukoni bwana.
Hivi mume wangu inakuingia akilini kweli? Yaani suruali ya kwako, hii shanga ni ya John. Hivi kweli?
Sasa shida nini? Yule si muuzaji tena kwa jinsi ilivyo kama inakuingia mke wangu, unaonaje? Eh? Unaonaje? Itakuwa zawadi yako hii. Au unasemaje?
Hebu nipishege huko.
Umeona, yaani nimemwona mpaka nimetoka maskani nimekuja hapa. Yaani kuna vitu tayari nishavimisi yani. Sijui achanganya na nini yani.
Mchanganya na nini?
Eh. Yaani ufala juisha kwa faidi kweli yani.
Faidi nini bwana? Wewe pia una faidi mbona?
Faidi. Maana lala nayo.
Kwa kila ndo una faidi.
Ah, faidi unaonaje vitu viko kwenye friji ukifungua hii hapa.
Una maneno wewe.
Sasa mimi leo nimemiss kinoma.
Kwa hiyo una faidi.
Wallahi billahi. Hapa cha kufanya unajua nini? Na wanafunzi ambao watakiwa niwapeleke nyumbani kwao saa 10. Yaani nikitoka hapo tu nimefunga kazi. Yaani nakesha nayo.
Basi wewe peleka wanafunzi baby, alafu wewe utanipigia.
Hapa vipi? Mbona mmekaa njiani kiasara hasara kiasi hichi? Afu ni mume wa mtu.
Ah, mke wangu.
Mke wangu nini? Hebu dada sogea hivi. Hii ndio kazi iliyokuleta huku?
Amna mke wangu ni abiria wangu. Alikuwa nimemtoa home huko nimpeleke hospitali. Alipofika hapa ameanza kuhisi kizunguzungu. Ndio maana nikamwambia tulia kwanza, kikipoa tunaondoka.
Sasa ndio mnalaliana hivyo mume wangu kweli? Yaani sikuelewi kabisa. Yaani hainiingia akilini hata kidogo.
Yaani hiyo ndio shida yako mke wangu. Sasa sikia, acha mimi nimpeleke, tutakuja kuongea nyumbani.
Shem, samahani. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Nilikuwa namuulizia huyu mwenzenu yua.
Ah, ametoka kitambo sana, bado hajarudi hapa.
Ametoka muda mrefu sana.
Ametoka muda, yani toka atoke hapa. Kama masaa 3 hivi 4 anafika. Kila siku nakwambia shemeji, nikubalie unanikazia, nikubalie unanikazia. Sasa sijajua maana yako nini. Na mimi kila siku nalia na wewe kwamba nibariki hata siku moja tu, lakini unanikazia. Umeona? Unaendelea kumpenda sana yule bwana wako. Alafu bwana wako mwenyewe anakutumia tu, akupendi wala nini, anakuigizia yule. Mimi ndo mwenye mapenzi ya dhati, mimi ndo ninayekupenda kweli. Na kama uamini kama yule bwana wako akupendi anakuigizia, nenda hivi moja kwa moja kwenye hii njia. Kuna mama fulani anapika miogo kwenye ule ukuta wa shule. Ufuate ule ukuta moja kwa moja mpaka mbele. Utaenda utamfumania bwana wako ana piskari nyeupe.
Mtusuo unafeli.
Nafeli wapi?
Yaani haki ya Mungu unafeli. Kuna umwana na umwana Hamisi. Huo unaoleta ni umwana Hamisi.
Kwa mimi mwana Hamisi?
Utajua mwenyewe. Shemeji sikiliza. Sawa? Huyo bwana kapeleka abiria. Kama wewe waweza pia kumsikilizia hapa hapa, msikilizie na atakuja. Huyu anakuletea ni unafiki. Ugombane na mumeo, yani kwamba ile mabaranganyo yeye ndo furaha kwake.
Kwani uongo? Kwani uongo?
Lakini mimi ninavyokuambia mwamba kapeleka abiria.
Shemeji niamini mimi, niamini mimi. Bwana wako hajapeleka abiria wala nini. Bwana wako yuko na mwanamke.
Mimi kila siku naongea na wewe nakutaka tu unanikazia.
Yaani nikwambie kuna wa kiume na mwanaume.
Mimi wa kiume sasa.
Wewe wa kiume. Hivyo hivyo. Tuachie sisi wanaume. Mwanangu, huko unapoendelea mafuta atakuhusu.
Mimi sijali wala nini, nalawama sio mzigo, potelea pote. Mimi mwenyewe namtaka yule mtoto kila siku ananibania bania, nataka nibariki hata siku hii, siku moja alafu bado ananikazia mpaka leo. Mambo gani haya?
Baby, yaani nikikutoa wewe, kakutoa babangu mzazi na babako mzazi. Walobaki wote naona Mwajuma na Fatuma.
Umaanisha nini?
Wote naona wanawake wenzangu tu. Kwa hizi handidi handudu unazonipa kitandani.
Ehe! Mteja wako juzi kule uliniambia kwamba kashikwa na kizunguzungu ndio maana kakulalia. Sasa leo naona kashikwa na kichina china ndio maana anakushikashika, si ndio? Ehe, afadhali nimekuona. Na kuomba unisikize kwa makini. Na kutuma kwa Mambele ngaliba wako akufundishe jinsi ya kupiga mishindo vizuri ili uweze kumtuliza mkeo ndani, aache kufuatafuta mabwana wa mwenzake. Sijui umenielewa? Hebu nipi.
Mimi kila nikikwambia wewe unabisha. Sasa unabisha nini? Kila ukiambiwa ukweli utakubali. Ifikie wakati wewe mwanamke ukubali. Sasa leo nimekutana na mke wake njiani. Amenisimamisha mimi akanisimanga, akaniambia maneno mabaya ya kuniumiza moyo mimi. Sasa unabisha nini sasa?
Yaani kila nikikwambia kama sio kweli huamini, si ndio? Sasa leo ndo naenda kweli sasa.
We nenda, mimi sijali. Wewe unafikiri mimi naogopa? Afu si kana naenda kweli huyu. Amina. We Amina. Ah, lakini inawezekana nidanganye, wewe utarudi tu. Hata kwa kwenda ende wapi?
I said bro, kwanza samahani kwa kuchelewa.
Bila samahani babangu.
Taarifa nimezipata toka juzi, ila kutokana tu na mihangaiko ya mishughuli, si unajua.
Najua kabisa.
Kipindi watoto shule nini na nini.
Ni kweli.
Okay, ulikuwa unasemaje bro?
Mimi kiukweli kama ulivyokuwa umesikia hizo taarifa ambazo nilikuwa nakutafuta tangu majuzi, tuseme wiki nzima mimi nilikuwa nakutafuta.
Sawa.
Lakini nilikuwa na kusudio moja kubwa sana na nilikuwa na ujumbe mmoja mkubwa ambao mimi unanifedhehesha.
Ni kweli.
Yani mimi nafedheheka mtaani na kuwa sithaminiki, na kuwa watu wananiona kwamba sijui ni mwanaume gani, lakini kisa na sababu zote ni ule mjomba wako.
Ni kweli.
Hivi kweli mjomba wako anafikia wakati wa kumchukua mke wangu mimi kweli?
Mbaya sana. Kosa kubwa.
Mjomba wako anamchukua mke wangu, na hicho ndio kitu ambacho mimi nimekutafuta wewe mjomba wake ili uniambie kwa nini mjomba wako anamchukua mke wangu, na hapa tupate suluhisho kama tufanyeje yani. Hicho kitu nilichokuwa nakutafuta. Kwa kweli mimi naumia sana brother, naumia sana, naumia sana kuchukuliwa mke wangu. Hata kama kwa mfano ingekuwa ni wewe, ndio unachukuliwa mke wako, kweli ungefurahi?
Nisingefurahi. Nisingefurahi. Toka nimepata hizi taarifa mimi mwenyewe ilinigusa sana. Na hata hivyo nilikuwa naogopa tusijue ni kitu gani unaniitia. Lakini nilivyokuona hapo ndio maana nikakwambia ingia kwenye gari ili tuongee. Sikiza nikwambie bwana.
Mimi nakusikiliza brother.
Yule mjomba wangu kuna kitu nitakuja kumfanya katika maisha yake hata kisahau hata siku moja. Kama ataendelea na hii tabia. Mimi ninachokuomba.
Naam.
Tunasihiane tu, tufanye tu subira kidogo. Labda anaweza kujitambua.
Mimi ninachokuambia.
Mimi najua mapenzi yanaua. Sikiza bro, mapenzi yanaua.
Nisikilize.
Mtu anapofikia uamuzi wa kutaka suluhu, ina maana umechoka, umeumizwa sana.
Yaani kikiwa nimechoka. Ila tuseme nikutume tu.
Sawa.
Nenda kamwambie mjomba wako aachane na mke wangu. Hii saa 4 sasa hii. Hajarudi mpaka saa hizi kweli mwanamke.
Namba pia imezimwa. Sasa unazimaje simu jamani, eh? Unazima simu kweli? Sasa mimi nakutafuta simu imezima pia. Jamaa utakuwa umeenda kweli au? Ah. Asubuhi saa 12 mwanamke hajarudi. Ah, jamani. Ah.
Baby. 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 Amka, kumekucha, nataka nimwoe yule fala kule.
Ah, utaondoka?
Mm.
Wewe nenda, maana mimi hapa chuma ishanoki haina oili.
Usiku mmoja tu umechoka hivi.
Ruti ilikuwa ndefu.
Ah, nenda zangu. Eh? Mimi naondoka.
Ah, na shefa ni
Mm.
Nani? Nani? Mkeo. Kweli jamani. Saa 12 imekuwa mpaka saa 4 sasa hivi ndio narudi kweli. Saa 4 asubuhi hii. Mke wangu. Hivi kweli jamani, tangu jana mpaka saa hizi kweli ndo narudi kweli? Mke wangu, sina kuuliza. Sasa kwa hiyo hutaki kunijibu ni dharau au nini?
Niache bwana, mimi nimechoka.
Mke wangu. Sasa mimi sina kuamshwa.
Wewe niache bwana, acha kunisumbua. Yaani leo nimekurudia asubuhi. Ukiendelea kunisumbua nitaondoka nikakaa wiki nzima.
Machozi ni maneno yatamkayo na moyo katika kuwasilisha maumivu yaliyotanda ndani yake. Naumia na matendo yako mke wangu. Nashindwa kukuacha kwa kuwa sijui ni wapi nitapata kifutio cha kufuta penzi lako katika daftari la moyo wangu. Dekio la kuleki maji ya mahaba yaliyomwagika na kutapakaa katika sakafu ya moyo wangu. Mke wangu, sio kila chizi apitaye ukajua amelogwa. Hebu nionee huruma hata kidogo, mtoto mwanamke mwenzio.
Wa bro vipi? Wa bro. Bro vipi?
Sasa hivi mwanangu, mbona umechelewa sana sasa?
Ndugu yangu,
Mimi nimekuja hapa, nimekuita zaidi ya mara mbili na kukuta ni mtu mwenye mawazo, yani sikuelewi ni vipi? Unaumwa au kuna msiba?
Ndugu yangu, ni bora ningekuwa na msiba wazazi wangu au ndugu zangu, ningeenda kuzika, kwa kuwa kazi ya Mungu haina makosa, kuliko huu msiba wa nafsi anaonitendea shemeji yako.
Brother, yani sijajua pia unamaanisha nini. Mimi naona unaniongelea kimafumbo tu. Hebu funguka.
Shemeji yako bwana, kuna kijana anatembea naye mpaka ananipelekea mimi nafsi inaniuma sana.
Na mkeo ulishaongea naye?
Nishaongea naye mara kibao, lakini hanielewi wala hanisikilizi. Ananidharau kabisa.
Na huyo kijana naye?
Huyo kijana mwenyewe pia nishamfuata mara nyingi tu, analetea dharau, wakati mwingine ananitukana kabisa.
Hata mimi pia na brother zangu White alikutwa na tatizo kama hilo. Lakini yeye alitumia njia moja tu. Hakutaka tabu.
Njia gani?
Aliamua kwenda kwa mganga. Na mpaka sasa yupo na mkewe. Lakini huyo brother yangu ana tabu. Lakini usijali, mimi nitaongea naye. Kila kitu kitaisha.
I say mimi sijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja. Je, nikienda nitafanikiwa kweli?
Yaani dakika 0 tu. Ukiwa na imani kila kitu kitaenda sawa. Sasa mimi nakusikiliza wewe tu.
Hamjambo vijana?
Hatujambo bosi.
Leo naona kama sielewi mmekaa mtendi kazi. Kwa nini inakuwa hivi leo wakati sijaona mnazembea kazi? Leo naona sielewi mna matatizo gani hapo?
Hapana bosi. Tulikuwa tunafanya kazi tangu asubuhi na kama unavyoona tulianzia kule. Na hata sasa hivi ya matakataka unayoyaona ni gari tu imekuja kumwaga sasa hivi bosi wangu.
Ni kweli, ni kweli.
Baada ya kutoka hapa naomba muende kule mitaa ya sokoni pale, kuna uchafu pale. Hasa wewe Bigi, nimepata malalamiko kwamba mtaa wako nilokupangia kwamba hujafanya usafi. Ni kwa nini Bigi? Una matatizo gani Bigi?
Bosi, ni mambo ya kidunia tu bosi. Mambo ya kidunia, mambo ambayo amenizonga, mambo ya kibinadamu. Kiukweli bosi, kama nitapata wasa nitakuja hata ofisini nitazungumza vizuri, lakini naomba unisamehe sana bosi wangu. Nisamehe sana, sio kusudio langu.
Baada ya kumaliza shughuli hapa, naombeni nyote mje ofisini. Mmesikia?
Sawa bosi, nashukuru Mungu.
Sawa sawa bosi, sawa.
Mfanye haraka, msichelewe.
Sawa bosi.
Sawa. Wewe ndio mwenye matatizo wewe. Si nilikwambia wewe
Sikiliza nikwambie, bosi kaja hapa sasa hivi. Sasa unaona anavyolalamika bosi sasa hivi.
Ila wewe ndio mwenye matatizo.
Sasa matatizo si unayajua ndugu yangu, mimi hali nilokuwa nayo.
Basi sawa. Sasa chengine, mimi brother zangu nishaongea naye White.
Yule White ushaongea naye?
Nimeongea naye. Na kachukia ile mbaya.
Nikusikilize vizuri sasa kwa sababu hilo ndio jambo ninalolitaka mimi ndugu yangu.
Ndio.
Anasemaje?
Nimeongea naye. Nikamwambia kuhusu wale vijana pale kijiweni kwenye bodaboda. Aha, bwana tena ndo kamaindi vibaya mno.
Wacha we.
Bwana, laiti ungemuona. Na akasemaje? Kwamba hata kesho nikupeleke au nikuunganishe naye.
Sawa, mimi niko tayari muda wote ndugu. Mimi hata ukiniambia leo yani.
Sema kwa sababu mimi kesho sitokuwepo na ratiba zangu za mtaani. Mimi nitakuunganisha naye. Kwa sababu yeye si ndo anapajua. Wewe utaenda naye kule.
Sawa.
Na imani ukienda kila kitu kitaisha.
Hakuna tatizo. Mimi bora nifanikiwe ndugu yangu. Mimi brother yako ndio wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nakuamini wewe, hata brother yako pia inabidi muamini.
Ndio.
Hamna tatizo bosi wangu.
Basi hakuna shaka.
Basi haina shida.
Basi tuendelee na kijiwe chetu.
Tupige kazi sisi. Baba ndio hivyo.
Ndio.
Mimi nimekuja baba hapa.
Ndio.
Kiukweli kama nilivyokuambia yule kijana mimi ananinyanyasa, ananifedhehesha mimi, Ananifedhehesha, inapelekea mpaka hata ndoa yangu sasa haina amani. Kwa baba mimi kama nilivyokuambia nimekuja unisaidie baba.
Nimekusikia. Na huyo jamaa hafai, ni mtu wa hatari.
Naam.
Nakutuma kuwa uende ukamwambie huyo bwana uachane na mke wangu. Sasa kuchezewa na mke wangu.
Sawa baba.
Unasikia?
Sawa baba.
Achana na mke wangu kabisa.
Sawa.
Unasikia?
Sawa baba.
Atakalokuambia jibu lolote utarudi hapa.
Kwa hiyo niende nikamwambie achana na mke wangu.
Ndio.
Atakavyonijibu ndio nije.
Ndio. Kamwambie hivyo bwana.
Basi sawa baba. Mimi nashukuru sana baba. Ngoja mimi niende.
Wewe nenda.
Sasa hivi sasa nikaenda leo nikarudi leo leo hii.
Ukiwezekana uweza kurudi, mimi nipo. Ikishindikana tena kama yuko mbali, basi hata kesho asubuhi unakuja hapa, mimi nitakupokea, mimi nipo. Kwa sababu hii kazi si ndogo.
Mzee, tunasubiri kesho tena sijui nini. Hapa tunampata sasa hivi, tunamcheki, tunaongea naye.
Turudi.
Ndio.
Basi hamna tatizo. Basi baba, haya asante. Ngoja sisi tukampe taarifa, tutakuletea majibu. Haya baba.
Tunakuja.
Haya.
Okay. Mimi nimewasikia. Yuko ndani, karibuni.
Hapana, mwite tu hapa nje aje.
Ah, karibuni tu ndani.
Baba, mwite tu hapa nje aje.
Ngoja nimuite.
Oya, sikiza babu. Haya mambo ya kishamba mimi siyawezi. Mimi akija tu hapa kama vipi pa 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 fresh tu. Yaani bila kuchoka. Nimeua.
Kaka, tusio wakali. Tusio wakali kabisa kwa sababu tumeambiwa tumwambie tu.
Karim, mimi sitaongea kitu chochote. Ngoja tumsikilize huyu bwana.
Sikiliza bwana. Mimi nimekuja, hii ni mara ya mwisho. Achana na mke wangu.
Sikiza babu. Sisi hapa tuna muda wa kupoteza. Oya, achana na huyu mke wake. Kama uelewi babu, si tutakuchola chola ujue. Afu lawama tutakuwa sisi. Tumemaliza.
Ah, kwa nyinyi mmetoka huko mmeona mjimba tarabu hapa usi.
Baridi, oya, fresh tu. Wewe unasemaje? Babu wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Sisi ni mataarabu babu, sisi tuimbagi taarabu. Ha? Bro, sisi tunachekesha. Sisi ni mataarabu babu, sisi sio mashauri. Bro, mbona Bro, anachukuliaje huyu bro?
Kidingi nini bwana wewe? Ah, tulia.
Anachukuliaje? Wewe sikiliza bro, mimi niache. Fanya chochote. Mimi naweza kufanya chochote. Oya, bro. Bro. Bro, anachukuliaje?